Taarifa ya jana iliyoambatana na bei ya mafuta iliyorekebishwa inayotolewa kila katikati ya mwezi ya mamlaka ya kudhibiti bei ya petroli nchini EPRA imekuwa chimbuko la mjadala kuhusu iwapo serikali imerejelea ruzuku ya petroli au la.
Itatusaidia kwa sababu nauli it won't rise, it won't hike anymore, kwa sababu itakuwa pale pale, na pia twaomba hiyo mafuta iteremke. Twajua in a year or 2 years time vitu vingi vitateremka.
Unaona, kipato yetu ni duni sana saa hizi, na natumaini government, serikali ya saa hii ilituahidi ya kwamba watu wa bodaboda watashughulikiwa venye inafaa.
Kwa wengi, kama ilivyokuwa bayana kwenye mitandao ya kijamii, serikali ilikuwa imebatilisha uamuzi wake wa mwezi Mei mwaka huu wa kupiga marufuku ruzuku ya mafuta.
Kweli mafuta, fuel ndo kila kitu. Fuel ikishuka maisha itakuwa mepesi, lakini fuel ikipanda kila kitu kitapanda. Sasa twa plead serikali vile iliahidi.
Sasa mafuta yamepanda, ile usafiri vile, kama mimi na biashara sasa, ile nauli inapandishiwa, mzigo ukibebewa, sasa tunaumia kiukweli.
Ni hali iliyosababisha gharama ya maisha kupanda hasa katika sekta ambazo hutegemea bidhaa za petroli kama vile uchukuzi.
Sisi kama wafanyikazi wa matatu sahii ni kama tunafanyia watu wa petrol station.
Hii imeleta changamoto na hata mabiria zetu, maana unagundua kwamba tunapoongeza pesa wanaona kama sisi tunawanyang'anya.
Kulingana na EPRA, kwa kila lita ya petroli anayonunua Mkenya, kiasi fulani cha fedha hizo hutozwa kama ushuru wa maendeleo ya petroli, fedha zinazowekwa ili kumstiri Mkenya wakati kama huu ambao kuna mfumuko wa bei ya petroli. EPRA inashikilia kuwa fedha hizi ni tofauti na zile za ruzuku, kwani hizi hazihitaji Wizara ya Fedha kutoa fedha zozote. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.